Brathe, karibu Tanzania. Hatimaye umeweza kufika. Nimekusubiri kwa muda mrefu. Umekaa sana nawe.
Hata sijakaa, nilikuwa nimesimama hii saa yote.
Aki Brathe nawe. Fanyaje? Nataka nikuandalie bonge la surprise.
Unataka kunipeleka parliament?
Acha ushamba nawe. Fanya hivyo, twende uningoje lisali moja kwa kangu, kisha mje nyote nitawaandalia vyema.
Sawa.
Habari kaka, naomba mkae na Brathe kwa lisali moja pekee, kisha mje kwangu, nimewaandalia mabonge la surprise.
Hamna hoja dada, hata ndo mzuri kaka Braza nipo stori za kule Kenya.
Na msichukue muda mrefu eh, lisali moja pekee.
Hamna shaka dada, si watu wazima sisi jameni.
Bro, we ukata maji?
Eti nini?
Nauliza kama wewe ukata maji.
La ndugu, hiyo kazi ya afisa wa kaunti jameni, mimi mwanabiashara tu.
Hapana, nauliza kama wewe ukunywa pombe.
Wamaanisha tembo? Ila naipira jinsi ya mwizi kaka Braza. Na vipi wewe wazungumza vipi? Mbona ueleweki? Fanya hivi, chupa mbili tu na kufunza Kiswahili cha bongo ili usikae mshamba.
Sawa, twende. Ah, badi ndugu yako kanifunza Kiswahili, hata watu wafikiria mi mbongo.
Brathe, hii saa ngapi? Niliwaambia lisali moja mwaje usiku jameni. Wewe, yani wewe naye ukamchukua Brathe ukampeleka kwa hiyo maziara yako ya wanawake.
Hapana, la hasha, tulikuwa pale kilabu twapiga tu matako, tulikuwa tu pale twapiga bar talks. Eh, kaka Braza, naona amekasirika. Kwani mnahitaji bar talks?
Jameni, uko sawa lakini we, si bar talks matako. Si tumepiga matako wapi na tumeshinda tu wawili?
Eh, hapana, sio bar talks matako, namaanisha bar talks, yaani mazungumzo ya bar. Bar talk.